Chap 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 now, a chap chap now, a chap chap now, a chap chap now. E bana, hii hapa ni Drop Bars ya VOT Media. Mimi naitwa Mausha Purasta, nimechill hapa na wanangu kutoka pande fulani hivi za Meko Raksiri Mwanza Mwanza. Tupo nao leo ndani ya mjengo wa VOT Media kukusogezea ile miondoko ya hip hop hapa na pale, au sio? Ma punchline, ma freestyle na mavitu mengine kama hayo hapo. Pande wangu wa kulia amechill mwanangu anaitwa King Flow kutoka pande za Meko, lakini pia hapa hivi amechill mwanetu kabisa anaitwa Dang Dize, au sio?
Dang Dizzy. Yeah.
Pia anawakilisha mitaa fulani hivi ya Meko. E bana wanangu, mambo ni aje?
Kama kaa.
Mambo shwari kabisa.
Karibuni sana kwenye Drop Bars.
Shukrani sana mzee.
Haina noma, fresh.
Yeah, nikianza na King Flow.
Yeah.
Una kitu kinaitwa Freestyle Session 1, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie kwanza idea ilikuwaje, afu hiyo ngoma inapatikana maeneo gani na nini?
Of course unajua ngoma inazungumzia ni full style michano kama michano, ila ni mixing trap, si unajua?
Oja.
Yeah, ngoma kama ngoma inapatikana YouTube kwa jina la King Flow Freestyle Season 1 Fresh.
Oja. Yeah.
Kwa ukiingia tu pale unakutana nalo pale profile pale nini King Flow Season 1 Fresh, unasikiliza ngoma nini fresh.
Idea ya ngoma ni nini hasa?
Idea ya ngoma inazungumzia life hapo pamoja na life la mtaani nini, vijana jinsi tunavyoishi.
Oh yeah.
Of course inazungumzia vitu vingi kwa sababu ni freestyle season 1.
Au sio?
Yeah.
E bana, unawakilisha mitaa ya Meko, si ndio?
Yeah.
Harakati za hip hop pale kitaa zikoje, lakini pia support yako wewe ambayo unahitaji unaipata pale?
Of course support kama unavyojua support kwa masela haziwezi kukosa.
Yo, yeah.
Yeah, ila kuhusu swala labda la management nini vitu kama hivyo ndio itakuwa ndo tunaso kama hivi.
Yeah.
So unajua hip hop ina ugumu wake.
Yeah.
Yeah, lakini naamini one day nini fresh.
King Flow, kwa nini King Flow?
King Flow, unajua King Flow limekuja kwa sababu ya michano.
Yeah.
Watu waniona kama ni King Flow kwa sababu michano yani huwa inatoka yenyewe tu fresh nini. Alafu michano mingi yani unajua.
Mastaili kibao.
Mastaili kibao.
Lakini kwenye pita pita zangu hapa na pale nimekuona leo kwenye studio za VOT.
Yeah.
VOT studio pale kitaa cha booth. Nini kilikuwa kinaendelea pale mzee wangu?
Yeah. But of course hapa vinaendelea vitu vingi, yani unajua ni furuma unyama, furuma nini, unajua michano mingi nini.
Yeah.
Yeah, kwa kama jinsi unavyojua nini tupo katika mazingira nini ya kutambulisha mingoma pamoja na michano nini fresh. Tunaiwakilisha VOT Studio Media nini fresh.
Au sio?
Yeah.
E bana, neno moja kwa wadau ambao wanakucheki, wanakupataje pia na mavitu mengine kama hayo hapo kwa King Flow?
Kama jinsi namna ya kunipata mimi King Flow, yani ukifika pale Buzuruga pale stand nini fresh, mtaa wa Meko South nini pale mimi napatikana, alafu isitoshe wana wananijua kwa jina la Lunya.
Yeah. Lunya.
Kwa sababu ananifananisha sana yule mwamba nini fresh.
Yeah.
Alafu michano mingi natembea kama mwamba nini.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Swala la kwenye mtandao unaweza kunipata kwa jina la King Flow, Instagram pamoja na Twitter nini fresh, YouTube King Flow, TikTok King Flow.
Kwani mbali na kufananishwa na Lunya ni na pia labda unafananishwa hadi kwenye michano hapa na pale, ndio kitu ambacho pia kina kuinspire sana kufanya huu muziki ambao unaofanya?
Yeah. Of course mimi kitambo nafanya muziki hata kabla sijamjua Lunya.
Yeah. Yeah.
Ila sema tu hiyo imekuja tu nini wadau nini kunifananisha jinsi ninavyotembea nini mipito mingi afu nyama unakuwa ni mwingi.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwani tunapokuwa tunamzungumzia King Flow, inspiration hasa ya muziki ameitoa kwa nani?
Of course naweza nikasema kwa Lunya.
Yeah.
Yeah, of course ni mtu ambaye huwaga namwangalia sana nini. Mtu mwenye maajabu afu ni mtu ambaye pia amekuja kwa speed kubwa sana.
Yeah.
Akawazika marapa wengi, kwa hiyo naweza nikaona ni mtu ambaye kidogo.
Ni sahihi pia kwa role model, au sio?
Yeah, of course.
Dang Dizzy.
Yeah, what up my bro?
Ni aje Rasta?
Kama kawaida, unyama ni mwingi.
Unyama. Meko anasemaje mzee wangu?
Meko wapo wametulia tu kama kawaida.
Mimi nikitajiwaga tu Dang Dizzy kichwani inakuja jina la ngoma Revolution.
Yeah, Revolution ni track mpya hiyo kabisa.
Yeah.
Yeah, na nimefanya maunyama sana mule.
Yeah.
Jina yenyewe inajieleza tu kwamba track.
Mapinduzi.
Yeah, kabisa.
Kwa nini mapinduzi mzee wangu this time?
Sasa hii nimehitaji kuja na mapinduzi kwa sababu I was seeing man people are sleeping afu mimi nina njaa yani.
Yeah.
Yaani ni game na njaa.
Kwa hiyo humo watu wamekumbushwa sana humo.
Yani saa inakuwa hivyo yani unyama sana.
Yeah.
Kabisa.
Hivi ukaribu wa King Flow na Dang Dizzy ni kwa sababu mnatoka kitaa kimoja au imekaaje?
Cha kwanza ndio tunatoka kitaa kimoja, lakini pia ni washikaji nje ya mziki, ni wana pia tuna share life nini, harakati za kimaisha hivyo yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ushikaji wetu sisi ni zaidi ya mziki tu.
Sawa. Tofauti na kukosa management hapa jijini Mwanza, kikwazo gani sana ambacho kinawakabili au kinakukabili wewe kama MC kwenye hip hop?
Mimi kwenye hip hop kinachonikwaza zaidi ni support. Support ipo lakini sio ile ambayo unakuwa unaitegemea. So lakini sio issue kwa sababu napata support kwa wanangu wa karibu nini media kama hivi VOT.
Oh yeah.
Kwa hiyo support bado inakuwa ya kutosha, inapendeza.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia support hasa ambayo unaizungumzia hapo ni ipi, ya mashabiki au ya watu wenye uwezo labda wa kukuchukua na kukupigisha hatua, au imekaa vipi yani?
Ndio hivyo, si unajua zile unaenda sehemu unatoa michano, yani unataka usifeli, yani usije kuonekana umedelay. Sasa kila kona man, you're good, you're good, you're good, alafu end of the day nothing. Inakuwa ina nani, lakini sio issue.
Au sio?
Yeah.
Yeah, hivi hizo rasta tunaweza tukazihusianisha labda na kina Young Dee hivi, kina Country Wizzy, ndio watu ambao wanatu inspire pia hapa Bongo au?
Hizi rasta mimi napenda rasta sana, si unajua mwenyewe kama wewe vile. Yeah, marasta sasa, ila ninapopitaga kule mitaani utasikia Country Young Dee. Hizo nakutana nazo nyingi sana hizo.
Paka Rapa. Kwani inspiration wewe kwenye muziki unaitoa kwa nani sasa?
Mi inspiration kabisa nimetoa kwa Stamina.
Stamina, Shoro Bwenzi.
Shoro Bwenzi, yani ndio mtu wa kwanza kumsikiliza kabisa. Na wengine kina Msodoki na nani. Sasa kadri unavyoendelea na game wanakuwa inspiration inazidi kuwa kubwa. Ya, kwa sababu unasikiliza mziki mwingi sana.
Kwa mfano umemfumania chimbo hapa na pale Stamina, unabonga naye nini kaka mkubwa yule pale?
Kaka mkubwa mimi pale nikikutana naye tu, yani cha kwanza tutapiga story mbili tatu brother. Hem tusomane booth kwanza tuone tunaishije.
Au sio? Yes bana, mtazamaji wa VOT Media, mashavu yanatoka kwao Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Corner, Rock City Mwanza, lakini pia mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashions all the way from Tower Kaluta pale Mwanza Town. Ukifika tu pale kama unaelekea Lumumba Street, mtaa Kaluta pale, mkono wako wa kulia unakutana na Mama Sabrina Fashions kwa ajili ya kupata bidhaa zote za kisasa, mashuka, mablanketi, Crocs za hapa na pale, madufet na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia mashavu yanatoka kwa Posta ambao kwa this time around wanatuambia kwamba tunakwenda kidijitali. Unaweza ukatumia Posta kusafirisha mzigo wako ndani ya masaa 24 kwa uhakika na usalama mkubwa sana. Bila kusahau pia tunadhaminiwa na Yazidi Hardware kutoka Nyashishi Buhongwa. Hawa hapa pia wanetu wakali wauzaji wa vifaa vyote vya ujenzi. Wameweza kutupa company, wametusave kama hivi drop bars iko hewani, au sio? Bila kusahau pia VOT Studio ambao wanakuambia discount ya asilimia 50 bado inaendelea. Unaweza ukafika hapa Nyegezi Corner kama unaelekea chuoni Sauti, ukafika hapa alafu ukapata huduma zote za kurekodi muziki pamoja na darasa la muziki kwa punguzo la bei. Asilimia 50 tunakulipia sisi kama VOT Studio, lakini zile 50 zingine unakuja nazo mkononi. Hapa nipo na Dang Diz, hapa nipo na King Flow all the way from Meko South Rock City Mwanza Mwanza, kwa ajili ya kukamilisha utaratibu mzima wa drop bars, au sio? Mimi ni Mausha Purasta, nyuma ya kamera ametulia mwanangu kabisa anaitwa Comic Cliff.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.